Si ndugu yangu uliye mahali hapa, sio muda kwenda kuzubaa, lakini ni muda kwenda kutafakari makubwa ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama mimi na wewe tuko leo hapa ni kwa ajili ya upendo wake. Tutampatia Mungu nini kama sio kumwabudu? Tukitizama vyote anavyotufanyia vinapita fahamu zetu, vinapita akili zetu. Ningekusihi ndugu yangu, kwa heshima zako, acha twende tushimame tukimwabudu Mungu pamoja. Jisikie kunena maneno mazuri kwa ajili ya huyu Mungu. Jisikie kumwabudu Mungu kwa maneno yako. Umwambie Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Jehova, unashinda kila kitu chote. Hakuna aliye kama na wewe Mungu wangu. Kama ninafika hapa ni kwa ajili ya kutoa, nilikuwa fasi isiyofaa, lakini kama niko hapa ni kwa ajili ya neema na upendo wako. Ndio maana ninakuabudu mfalme wangu wa Mungu. Unatosha na unaendelea. Haleluya. Jehovah is your name. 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 Oh, Jehovah is your name.
Barikiwa.
Wewe ni mwamba ni salama.
Asante Mungu, tunakushukuru, tunakubariki, tunakusifu, tunakuinua.
Wewe ni mwamba ni salama. Tunapokataliwa Yesu, wewe mwamba wetu. Tunapokataliwa Yesu, wewe ni mwamba ni salama.
Jina lako litukuzwe. Ufalme wako Baba uenee dunia nzima, kila goti likunjwe mbele yako na ulimi ukiri kwamba wewe ni Bwana, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili heshima.
Ndio maana tunakuinulia Yesu. Wewe ni mwamba.
Jehova Rafa, Jehova Nisi, Adonai Elohim Sabaoti, katika jina la Yesu Emanuele, Mungu pamoja na wanadamu.
Haleluya.
Asante Mungu wa upendo, tunakushukuru Mungu kwa maana jinsi uliupenda ulimwengu ukamtoa Yesu kwa ajili yetu. Baba, tunasema asante Yesu kwa kazi ya msalaba ambayo uliifanya kwa ajili yetu.
Amen.
Asante Mungu, ulipopanda mbinguni, ulipofufuka ukapanda mbinguni, ukasema utatuacha mayatima, utatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Roho Mtakatifu, tunakupenda. Karibu, karibu katikati yetu, ukae ndani yetu. Sisi ni hekalu lako Bwana, tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu. Karibu tuongoze muda huu, miezi, miaka hii ambayo tuko nayo.
Oh, yes.
Hatutaki kukaa peke yetu bila wewe Baba, utuwezeshe, utuongoze Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, utunyenyekeze chini ya msalaba wako, tulitii neno lako, tufate uongozi wako katika jina la Yesu, ili jina lako Mungu wa mbinguni lipate kutukuzwa, jina la Yesu Kristo lipate kutukuzwa. Roho Mtakatifu ambaye kipindi tuko nacho ni kipindi cha Roho wa Mungu, ambao Mungu ulisema utatumiminia Roho kwa kila mwenye mwili. Yesu Kristo, mimina Roho wako sasa ndani ya kila nafsi za watu, ndani ya kila roho za watu na miili ya watu, wenye wako hapa na wenye hawako hapa. Mimina Roho wako Mtakatifu wa kweli atakayetuongoza katika neno lako na katika kweli yako, katika jina la Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki.
We are saying thank you to God to this now good stage.
Tunaenda ingia katika kipindi kizuri tena ambacho cha kusikia neno la Bwana.
So it's good time we're going to hear the word of God.
Yesu Kristo alisema mwanadamu hana na uzima kwa ajili ya chakula,
Jesus said, so we don't have life because of food,
bali ana uzima kwa neno ambalo litokalo kinywani mwa Baba.
but we have life because of the word of God.
Amen, amen.
Amen.
Katika neno tunaishi.
Through the word of God we live.
Neno linatutakasa.
The word purifies us.
Neno linatutia nguvu.
The word gives us power.
Neno linatuhimiza katika safari ya kwenda mbele.
The word encourages us.
Basi ni muda huu mzuri ambaye ni muda wa kusikia neno.
So it's good time. We are going to hear the word of God.
Basi acha tuombe.
We are going to pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wangu, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu tulikuwa katika kipindi kizuri cha kukuabudu. Tumekuabudu Baba, tumeuona mkono wako Baba, tunasema asante. Muda huu tunaenda kuinulia tena sadaka yetu ambaye tunaikabidhi mikononi mwako. Bariki kila yoyote aliyetoa. Mungu, yule ambaye alipungukiwa Bwana ukambariki, ili naye safari nyingine Bwana asikose kutoa, kwa sababu neno lako linasema tusiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Bwana, uende ukatubariki sadaka hii na uitakase, na kazi itakapofanya sadaka hii ibarikiwe na wewe. Vile vile Mungu wangu, acha Bwana ukaonekane sasa muda huyu ambao tunahitaji kushibisha roho zetu. Acha Bwana utusaidie, utupe kutulia, mioyo yetu Ili tusikilize nini ambayo utasema nasi. Tunajua katika neno Baba mna uzima wa milele. Bwana utusaidie, atakaye nena ni mwanadamu, tusimuone bali tukuone wewe. Azimike wewe upate kunena, anyamanze wewe upate kusema. Bwana ujitukuze na kutenda kwa ajili yetu kwa kipindi cha neno. Tunapinga nguvu zote za giza za kuleta distraction, kuleta usingizi, michoko, mahubiri ya ibilisi ndani ya mioyo ya kutukumbusha mambo ya nyumbani na maappointment tunazo, tunaifungia kazi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, muda huu ni muda wewe wako Baba, tamalaki na uonekane mwanzo hadi mwisho, tuone mkono wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu sikiaye maombi na kujibu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba hivi. Amena. Acha tupokee neno la Bwana kwa makofi na vigelegele.
So we're going to receive the word of God to preach.
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana, Bwana ni akuona mbinguni, kuamini, pasipo kuona. Inafaa katika safari, siku moja, moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo Bwana, Bwana mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, oh Yesu Kristo Bwana, Bwana nitakuona mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu ainuliwe tena.
Praise God once again.
Nimekuomba sana msalimia mwenzako, inawezekana unakaa hamjasalimiana mahali ambapo.
I would like you to greet. It could be possible that you are sitting next to your neighbor, but you haven't yet greeted them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tunambariki Mungu wa mbingu zote ambaye ametupa muda mzuri wa kwenda kuyachangia maneno ya uzima.
We bless the Most High, who gave us this opportunity to share His word.
Hiyo ni wakati ambao shetani aweza kufurahia.
It's a time that the enemy does not love.
Ni wakati ambaye Ibilisi anasimama na kupoteza watu.
It's a time where the distractions start coming your way.
Lakini kabla tujaingia kwa neno, nataka nikukumbushe kitu kimoja mpendwa.
But before we go into the word, I just want to remind you one thing, brethren.
Nimekwambia kanisa la Golgotha limesimama kwa msingi wa upendo.
I told you the Church of Golgotha, it stands on the word that says love.
Bila upendo hakuna kwenye tunaenda.
Without love, there's nowhere that we are going.
Amen.
Amen.
Kila siku nitakukumbusha neno kama hiyo.
I will always remind you about this word.
Kama upendo uko ndani mwetu, mataifa yatajua sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
If love is within us, the nations will know that we are disciples of the Most High.
Nimekuomba mpendwa, kabla tujaenda kwa neno la Mungu, na kuomba kitu kimoja, hakikisha ya kwamba upendo umekaa ndani mwako.
I would like to tell you, brethren, before we go into the Word of God, I would like to request one thing from you. Just make sure that love sits within your hearts.
Amen.
Amen.
Kanisa la Kristo limesimama kwa msingi wa upendo.
The Church of Christ, it stands on the word of love.
Nimekwambia kuna wanduka wako pamoja nasi.
There's some brethren that were with us.
Ukatoka hapo sinyamaze kamwe.
When you go out, don't stay quiet.
Jaribu kuwajulia hali ya kwamba wako je.
You need to check on them and see how they're going.
Tuwe watu wa kufarijiana na kutembelea.
To be People of encouraging one another and visiting one another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe kama watu wa kukutana kanisani tu
Let us not just be people who meet at church,
na tukatoka hapo kila mtu anaenda lwake.
and when we finish the church, everyone goes his way.
Najua ya kwamba sisi wote tuko busy, lakini nimekuomba angalia kwa wiki, kama unaweza unatembelea hata mtu mmoja.
I know we're all busy, but I want to tell you, brethren, just check at least within the week. If it could be possible, go and visit one church member.
Hiyo ndio kanisa la Kristo,
And that's the church of God.
ipate kujua ya kwamba ndugu yangu anakaa fasi fulani.
To know where your brethren lives.
Unajua watu wengi wanakwambia ni kazi ya mchungaji,
You know, other people will tell you that's the work of the pastor.
lakini wewe na mimi tumeitwa kwa wanafunzi wa Yesu.
But you and I have been called to be the disciples of Jesus Christ.
Jitahidi hata siku moja umtembelee mwenzako,
Try at least once a week to go and visit one person.
wakati atakapokuona atafurahia.
While they see you, they will rejoice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe tu watu wa kuonana kanisani.
Let us not just be people who meet at church.
Najua kwa wiki yote nzima, angalia siku moja unasema acha nende nimtembelee ndugu yangu, acha nimtembelee huyo kaka, acha nimtembelee huyo mama.
I know throughout the week, try to find a day. So let me go visit my brother and sister in Christ. Let me go visit my brother in Christ. Let me visit that mother in Christ.
Na wakati wapendwa wanakutanana, wanajengana kiroho katika safari ya kwenda mbele.
And when the brethren meet, they build each other spiritually in this journey going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nimekuomba usimame mpendwa, tuko kwa sasa jioni ambayo tuyatangaza Kristo katika mataifa.
I'd like to ask you to stand. We are on this hour of afternoon that we are proclaiming the gospel of Jesus Christ through the nations.
Amen.
Amen.
Wiki inapita nilikuwa nikizungumza na Bernadette
Last week, I was speaking with Sister Bernadette
wakati ambaye amehamia fasi ingine,
when she moved to another place.
nikamwambia unatuongezea kazi,
I told her that you are increasing our work
kwa sababu mahali ambaye alikuwa zamani ilikuwa ni karibu sana, hapo ameongeza safari, lakini tukajua ya kwamba ni ndugu yetu, hata akakuwe mbali namna gani, ni sisi kwenda kumfariji, ni sisi kwenda kumtizama.
because the place that you were before, it was a bit closer. She has added, but we knew that she's our sister. Even if she could go far, it's our duty to go there and encourage her. It's our work for us to go and pay a visit.
Hiyo njoo tuko katika safari ya kwenda mbele.
He said, that's the work of us going to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ameacha upendo kwa kanisa lake.
Christ left love within the church.
Wapendwa, nimewaomba sana, usimalize wiki yote nzima bila kujulia mwenzako hali, bila kumuuliza naendelea aje.
Brethren, you should not finish the entire week without checking on another person, without asking how they're going.
Itakuwa ni jambo la maana zaidi sana.
It will be a great thing.
Amen.
Amen.
Jana tulikuwa kwa maombi.
Yesterday we were in prayer,
Najua mhubiri wa jana alitubariki sana.
and I believe the preacher, the minister of yesterday, surely blessed us.
Kwa wale ambao walikuwa katika maombi, najua walibarikiwe sana.
To those who were there, I know they were really blessed.
Amegusia jambo la maana sana, akasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Bwana.
And he touched on the word that is very important. And he said that our bodies are the temples of the Most High.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miili yetu ni hekalu la Bwana.
Our bodies are the temples of the Most High.
Mungu akakaa pamoja nasi, hakutaona usumbufu wa dunia kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
He said God lives with us. We're not going to see the troubles of this world because God is with us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wale ambao wameharibu hekalu la Bwana.
There's the people who have destroyed the temple of God.
Akasema wakati tunaharibu hekalu la Bwana, Roho wa Mungu haiko pamoja nasi.
So when we destroy the temple of God, the Holy Spirit departs from us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila Roho wa Mungu hatuwezi kumpendeza Bwana.
Without the Holy Spirit, we cannot please God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila Roho wa Mungu hatutajua mpango wa nini ni nini.
Without the Spirit of God, we're not going to know the purpose of God for our lives.
Amen.
Amen.
Wewe ni hekalu la Bwana.
You are the temple of the Most High.
Amen.
Amen.
Tunaenda na neno tena nzuri ya siku ya leo.
Going with today's word.
Chukua Biblia yako.
Open your Bibles.
Najua ni muda mzuri ambao shetani afurahia kama.
And I believe this time the enemy is so happy.
Neno letu la magharibi ya leo linasema ya kwamba wewe ni nuru kwa dunia.
What thing? He says you are the light of this world.
Golgotha, wewe ni nuru kwa dunia.
Golgotha, you are the light of this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni nuru kwa dunia.
You are the light of this world.
Amen.
Amen.
Nataka niseme na kitu kimoja wapendwa.
I want to say one thing, brethren.
Ukiangalia katika dunia leo kwenye kuko watemwenye Jehova
When you look in today's world, where there is
Jehovah Witness.
Jehovah's Witness,
wanajulikana, hata wakajificha je, utawatambue tu.
they are truly known. Even if they hide themselves, you will be able to fathom them.
Ndio maana nimekwambia mpendwa,
And that is what I want to tell you, The light of this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Maandiko inasema mitume walikuwa wa 12, lakini walisambalala dunia yote nzima.
The scripture says, it said that there were 12 disciples, but they went throughout the entire world.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikuwa ni nuru kwa dunia.
Because they were the light of the world.
Watu waliwasogelea, watu walikuja kwao kwa sababu waliangazia dunia.
The people came closer to them. People came to their houses because they were lights of the world.
Fungua Biblia yako mpendwa.
Let's open our Bibles
Tuko katika Injili ya Mathayo.
in the book of Matthew.
Injili ya Mathayo 5.
The Gospel of Matthew chapter 5.
Msomaji atasoma versi ya 13 hadi 16.
We read from verse 13 to 16. The Gospel of Matthew, the Gospel of Matthew chapter 5,
Mathayo 5 versi ya 13 hadi 16.
from verse 13 to 16.
Biblia yako inasema nini hapo?
What does your Bible say?
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16 inasema, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
16.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nalikuja Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. On n'allume pas une lampe pour la mettre sur le buisson, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen.
Amen.
Amen. The Gospel of Matthew chapter 5 from verse 13 to 16, the Bible reads, You are the salt of the earth, but what good is the salt if it has lost its flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. You are the light of the world, like a city on hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then put it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deed shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo tumesoma ni Injili ya Mathayo.
What we have just read is the Gospel of Matthew.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo Mathayo yeye peke yake ndio ameandika Injili kama hii.
This Matthew, he himself is the one who wrote this book.
Mathayo ni mmoja katika mitume yake Yesu Kristo.
Matthew is one of the disciples.
Alikutana na Yesu, akaacha vyote ambaye alikuwa anafanya, akamfuata Yesu.
He met with Jesus and he left all that he was doing and he followed him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili ya Mathayo ambayo inaonekana kuwe ni kitabu cha 40 katika Biblia.
The Gospel of Matthew, that is seen to be the
40.
40 book in the Bible.
Ukasoma vitabu vya Biblia,
When you read the book of this Bible, the Gospel of Matthew is book number 40.
hiyo Mathayo ni kitabu cha 40. Hesabu ya 40 ina maana katika maisha ya kiroho.
Number 40 has a meaning in the spiritual life.
40 ina maana katika maisha ya kiroho.
40 has meaning in the spiritual life.
Katika maisha ya kiroho 40 inajulisha kwamba ni wakati wa majaribu.
In spiritual life, 40 shows the time of tribulation.
Wakati wa majaribu inamaanisha kwamba majaribu, Biblia inasema Yesu amejaribiwa na Ibilisi jangwani muda wa Siku 40.
The time of tribulations, which means that trouble, the scripture says, and Jesus Jesus was tempted by the enemy for 40 days.
Wana wa Israeli wamepata shida katika jangwa wakati wa miaka 40.
The children of Israel, they suffered the desert for 40 years.
Biblia inasema huyo Mose amekaa katika nyumba ya Farao 40.
The Bible says, it said Moses, he lived in the house of Pharaoh for 40 years.
Miaka ya kujaribiwa.
That's the time of being tempted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana wewe ukajaribiwa, usivunjike moyo, kwa sababu hiyo kipindi kimekuwa.
It could be possible that you were tempted. You should not be discouraged because that time has happened.
Hatukakuwa na Yesu tutakuwa washindi.
If we don't have Jesus, if we have Jesus, we'll be victorious.
Tuko kwa neno linasema wewe na mimi tuko nuru.
We are the word that says, you and I were the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme na nini wapendwa?
I want to speak with you, brethren.
Ukiangalia vizuri, kama leo watu wanashinda kuokoka, kuna watu wanashindwa kumjua Yesu,
If you look carefully, if today people are not able to be saved, if today there's people who are not able to know Jesus Christ, it's because of certain things.
ni kwa sababu ya kitu fulani. Wewe na mimi hatuko tena nuru wa dunia.
It's you and I, we are not any longer the light of this world.
Yesu akaangalia wanafunzi,
And Jesus looked at his disciples and he spoke with his disciples.
akasema na wanafunzi ya kwamba ninyi ni nuru kwa dunia.
He said that you are the light of this world.
Akasema ninyi ni chumvi kwa mataifa.
He said you are the salt of the nations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Yesu alisema ya kwamba wanafunzi ni chumvi kwa dunia?
Why did Jesus say that the disciples are the salt of this world?
Ukiangalia dunia yote nzima, watu wanahitaji chumvi.
If you look throughout the entire world, people need salt.
Ukafanya hesabu ya watu wanatumia chumvi, ni watu wengi sana.
If you do the math of people who use salt, it's a lot of people that use salt.
Yesu alitaka kusema nini wapendwa?
And Jesus, what is Jesus wanting to say here?
Aliwaona wanafunzi akasema nyinyi ni chumvi.
He tried to warn the disciples and say, you are the salt of this world.
Mkauliza wakina wamama, akaandaa chakula kama mchakuwa chumvi, anakwambia chakula yakuwa sawa.
If you ask the mothers, when they prepare food, if there's no salt inside, they will tell you that this food is not ready yet.
Wale ambao wanaugua, wale wenye kuwa na problemu ya pressure, wanawaambia wasikule chumvi, wanapata shida ya kuelewa chakula jinsi ambayo iko tamu.
To those who are sick, to those who have problems, they tell them they should not eat salt. They are not able to understand the food or the taste of food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekwambia kwamba kama Yesu alisema hayo kwa sababu alijua ya kwamba kanisa lake litajengwa juu ya mwamba.
I told you, brethren, so if Jesus said that, it's because he knows that. He said that his church will be built upon the rock.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia nyinyi ni nuru.
And he told them, he said, you are the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia leo ndani ya makanisa,
If you look today in most churches, most Christians, we are not able to be the light.
Wakristo wengi tunashinda kuwe nuru. Tumekuwa giza kwa dunia.
We have become darkness upon this earth.
Mhubiri wa jana amesema nini?
And the preacher of yesterday said, he said within the Christians, it's just them gossiping about one another.
Akasema ndani ya Wakristo kumekuwa ni kutetana. Ndani ya Wakristo kumejaa uongo mwingi sana.
He said within the Christians, it's just them, they're full of liars.
Ndani ya Wakristo kumejaa uzinzi wingi sana.
He said within the Christians, it's just adultery and fornication within them.
Sasa Yesu atakaa wapi?
And Jesus, where is Jesus going to sit?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Yesu akasema wewe na mimi tuko nuru kwa dunia.
And Jesus said, he said, you and I, we are the light of this world.
Mwambie mwenzako ya kwamba wewe ni nuru kwa dunia.
Tell your neighbor, you are the light of this world. Tell them.
Mwambie wewe ni nuru kwa dunia.
Tell your neighbor, you are the light of this world.
Amen.
Amen.
Unajua sisi Wakristo hata kumakazi kwenye tupo kila mtu anajulikana.
You know, as Christians, even at our workplaces, everyone is known.
Amen.
Amen.
Hata kwenye tunaishi tunajulikana kwa tabia zetu, tunashindwa kuwaleta watu kwa Yesu.
Even where we live, we're all known. With our behaviors, we are not able to bring people to Christ.
Utasikia watu wanasema nini?
What will you hear people saying?
Wanakuambia makanisa ya Afrika
They will tell, oh, those African churches.
hapana, inakuwa tu ni ugomvi kila mara.
They say it's just fighting every single day.
Watu wenyewe wanasema wanaenda mbinguni, ni ugomvi kila mara.
They say the people who say they're going to heaven, but they're always fighting.
Kuna watu ambao walikuwa wanapenda kumjua Mungu, lakini walipoona matendo ya Wakristo
There's the people who would like to know Christ, but when they saw the deeds of the Christians,
wakashindwa kumfuata Yesu kwa sababu wamekuwa giza kuliko nuru.
they were not able to follow Christ. Because Christians have become darkness upon the face of the earth.
Amen.
Amen.
Nimekuomba mpendo magharibi ya leo, wewe na mimi tuwe taa kwa kuangazia dunia.
I would like to ask you, brethren, that you and I to be the lamp that shines upon this world.
Yesu akasema taa ikawasha, inabidi weke juu ili angazie dunia.
And Jesus said, He said, When the light has been lit, you have to put it on the hilltop so that it can shine to the face of the earth, to shine upon the earth, so that people can see it and people to come closer to it.
Ikaangazia dunia, watu watayaona na watu watayasogelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu inabidi tuwe nuru kwa mataifa.
The church of God. We must be the lights upon the nations.
Amen.
Amen.
Tukiangalia katika mafamilia zetu, utakutana kuna wengine wa baba wakakuwa katika manyumbani, ni matusi kwa watoto, ni kufanya ile ambayo istahili.
When you look upon our families, you find some other fathers when they are at home, they are just them cursing their children to do this that is not deserving.
Kuna wengine wakina wamama ndani ya manyumba wao na watoto wao ni shari kila siku.
And other mothers within their houses, it's them fighting with their kids every single day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akasema mataifa atakapoona matendo yenu mazuri watamtukuze Bwana.
And Jesus said, He said, when the nations witness your deeds, they will praise the Most High.
Amen.
Amen.
Kuna kwako wakati ingine watu wakakuona wanajiuliza unaombeaka wapi?
And sometimes, when people see you, they start asking themselves, what church do you go to?
Amen.
Amen.
Watu wanaweza wanakuona, wanakuuliza, je, wewe unaingilia wapi?
People can be able to see you, and they ask you, what church do you go to?
Ni kwa sababu wameona kitu fulani ndani mwako.
It's because they have seen something within you.
Amen.
Amen.
Nimekuomba mpendwa, picha ya kanisa iwe kuangazia mataifa.
I would like to tell you, brethren, let the face of the church to be the light upon the nations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia watu wengi wanavunjika mioyo, wanakuambia hiyo makanisa ya Afrika kwa pesa ndogo wanavunjana
You hear a lot of people getting disappointed. They said those African churches, they said just for small amounts of money, they start fighting.
na watu wanavunjika mioyo.
And other people get disappointed.
Tutaenda wapi penye watu wanagombana?
Where are we going to where people fight?
Tutaenda wapi penye watu hawana upendo?
Where are we going to go where people does not love each other?
Amen.
Amen.
Usimpende tu kwa sababu mnaingia na kanisa moja.
You should not love your neighbor because just you go to the same church.
Uwapende wale wote ambao mnaishi pamoja nao,
He said, love those who you guys live together.
uwatendee mema, uwe msaada kwao.
Do good deeds for them. Become a helper to them.
Watakapoona matendo yako mazuri wamtukuze Bwana.
And when they see your good deeds, they will praise the Most High.
Amen.
Amen.
Unajua tunashindaka kutangaza habari njema
You know, sometimes we're not able to proclaim the gospel because when people look at our lives, amen.
kwa sababu watu wakaangalia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Wakristo wa siku za mwisho,
Look at today, our last days Christians.
sana sana wakati tuko na masimu zetu.
They say most of the time when we have our phones, they say on these phones, there's a lot of liars.
Katika hiyo masimu kuna uongo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana tuhurumie sana.
May God have a mercy upon us.
Neno letu la magharibi ya leo linasema wewe ni nuru kwa kuangazia mataifa.
Well, today's word says, it said you are the light to shine upon the nations.
Angalia masemo yako,
Look how you conduct yourself.
unasema je na watu?
How do you conduct yourself to other people?
Wakati unakutana na watu unasema nao,
When you meet with people, how do you behave?
wakati wageni wanakuja nyumbani unawapokea,
When the visitors come to your house, how do you receive them?
wale wenyewe mnafanya nao kazi unaongea nao je?
To your co-workers, how do you guys talk?
Tusiwe tu ndani ya kanisa
Let us not just be the lights upon the church.
na tutakuwa huko nje tumekuwa giza, mpendwa, tutashinda kumtangaza Yesu.
And when we are out there, we become darkness. We're not going to be able to proclaim the gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha niwape hadithi moja.
Let me give you this one short proverb.
Wakati nilipokuwa nikingali katika nchi ya Burundi,
When I was back home in Burundi,
tulikuwa na masomo, na kwa yale masomo nikawaza neno moja,
we had a school. At that school, and I thought about one thing.
nikasema ya kwamba kama Mungu ametuwezesha kuwa na hiyo masomo, inabidi tumtumikie Mungu.
And I said that if God has helped us to have this school, we must also serve God.
Nilipokaa na walimu wote
When I sat down with all the teachers, and I told them, I said the last hour
nikawaambia saa ya mwisho siku ya tano itakuwa ni kufundisha watoto neno la Mungu.
on Fridays will just be a time to teach the kids the gospel of God.
Nilikuwa na wakusanya fasi moja kwa madarasa tofauti na kuwafundisha neno la Mungu.
I used to bring them together in different classes and teach them the word of God.
Nikasema ya kwamba shukrani zetu mbele za Mungu ni kufundisha hawa watoto neno la Mungu.
And I say that it said, well, thanksgiving before God is to teach these young ones the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la kwanza nilipata shida na Waislamu.
The first problem that I had, I started having problems with Muslims.
Waislamu wakapiga kelele.
The Muslims started fighting with me.
Wakakuja, jamani, sisi tunatuma watoto wafunze, unaanza kuambia habari ya Yesu.
He said, we sent to our children to be educated, but now you start teaching them about the word of God.
Nikapiga vita kwa ajili ya hiyo jambo.
And people start fighting me because of that idea.
Nikawaambia kwamba yale saa ya mwisho Waislamu watabakia darasani wanajifunza, lakini wengine watu wa Kristo wao wanaonekana pale.
And I told them, it's on that last hour, the Muslim will stay in the class learning, but other Christians, they have to be here on assembly to learn about the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa kijana mmoja, huyu kijana alikuwa moto moto sana.
There was one youth, and that youth was very hot.
Basi siku moja hakuonekana.
And one day, he was not able to attend.
Tulipokuwa katika yale mafundisho, nikasikia mmoja akasema ya kwamba kuna jamaa moja kuonekana leo.
When we were there in teachings, and one person said, he said, there's one guy who were not able to see him.
Nikawaambia hiyo, tuchague watu ambao watamtembelea, wamuone nyumbani ya kwamba ni shida gani imemfikia.
And I told him, let us try to find people who are going to visit him, to go visit him at his house to see what happened to him.
Unajua ile yenyewe jambo lilitendeka.
You know what happened?
Marafiki yake walienda nyumbani.
His friend went to visit him.
Walifika kunyumba wakapika hodi.
And when they go there and start knocking, and they received them.
Wakawapokea. Wakauliza, sisi tunakuja kutafuta ndugu yetu mmoja ambaye tunakuwa tunaomba naye.
He said, we come here to visit to our brother that we normally worship together.
Wakamuuliza ni nani?
And say, who is that person?
Wakasema ni fulani.
He said, it's this person.
Mwenyewe alikuwa anazungumza, alikuwa ni mama yake yule kijana.
And the person that was speaking with was the mother of that boy.
Kwa hiyo mama akafanya hivi.
And that mother held his mouth.
Mnasemaje?
And he covered his mouth and said, what are you guys saying?
Asema ni ndugu yetu tunaombaka na huyu.
He said, he's the guy that worshiped together.
Mama akashangaa.
And the mother was shocked.
Huyu tena anakuwa anaomba.
He said, this dude now is, he worshiped.
Anatusumbua sana hapa nyumbani.
This dude is a troublemaker.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale wa vijana wakamwambia hapana, ni rafiki yetu tunakuwa tunaingia kwa maombi.
But those young one, those youth, they told the mother, it's our brother we pray with.
Lakini nimekwambia hiyo neno la Mungu ni mbegu mpendwa.
But I'm going to tell you, that word of God is a seed.
Walimwona ule kijana wakamwambia tulikukosa, ndio maana tulikuja kukuona.
And when they see that youth, and they told him, he said, we didn't see you at church, that's why we came and visited you.
Ule kijana alisikia yenye mama yake alikuwa anasema,
And that guy heard what the mother was saying.
akamwambia mama, kwa nini ulikuwa unasema hivyo?
He said, Mother, why are you saying that? He said, you.
Wewe unaombaka.
He said, you worship.
Oh, mama akapiga kelele.
And the mother was shocked.
Lakini nataka nikwambie mpendwa, Mungu ana mpango wake.
But I want to tell you, brethren, he said, God has his own plans.
Huyo kijana nimekwambia leo ni mtangazaji wa habari njema.
He said, that youth that I'm telling you now he's the minister of the good news of Christ.
Amen. Huyo Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya watu wake.
He said, that God, this God has a good plan for his people.
Lakini nimekuomba wewe na mimi tuwe nuru kwa mataifa, kwa matendo yetu, kwa masemo yetu.
But I want to tell you, brethren, but you and I to be the light of this world. On our deeds, on the way we speak.
Ukapita kwenye unapita, waseme ya kwamba huyu anatoka kwa kanisa la Golgotha.
When you walk, a place that you're walking, that people will be able to recognize you and say you minister from Golgotha Church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watakapoona masemo yako, wakaona matendo yako, wamtukuze Bwana.
When they see the way you speak, when they see your good deeds, they'll worship God.
Amen.
Amen.
Inabidi tuangazie mataifa wapendwa.
We must shine upon the nations.
Tutamhubiri Kristo.
We will preach Christ.
Amen.
Amen.
Tunashindwaga kuhubiri watu kwa sababu ya matendo yetu.
How can you not be able to preach to people because of our bad deeds?
Wewe ambao uko mkazi, wewe ni matusi tu na kutukana na watu.
That you who are work, you always just cursing people.
Uko nyumbani, wewe ni kutukana tu nyumbani.
You are home, you are just cursing your wife and children.
Itakuwa je wale watu wamjua Yesu?
How is that going to be possible those people to know Christ?
Nataka nikwambia magharibi ya leo, jua kama wewe na mimi tuko nuru kwa dunia.
But I want to tell you, brethren, know that you and I were the light of this world.
Amen.
Amen.
Hata kwa marafiki zako wagundue ya kwamba wewe una kitu kenye kiko special ndani mwako,
Even at your friends, if they know that there's something special within you,
wakakuona wamwone Mungu
and when they see you, they must be able to see Christ so that Jesus Christ can be exalted.
ili wapate kumsifu Mungu wa mbinguni sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakutambue hata kwa masemo.
For them to be able to recognize the way you speak.
Ukiangalia dunia leo, tunashinda kujua Wakristo ni wanani, wapagani wanani.
If you look to this world, we are not able to differentiate who are the Christians and who are the pagans.
Amen.
Amen.
Wapagani wana upendo wa ajabu.
The pagans, they have a great love.
Ukakutana wale wenyewe watu wanatumia chupa wanakunywa pombe,
When you meet with those, the people who drink alcohol,
hata wale wenyewe wanakunywa sigara,
even to those who smoke cigarettes, when you see them, they truly have a great love.
ukawaona na upendo wewe wajako. Akakuta mwenzako mwenyewe anavuta sigara,
When you see a pair, two smokers meet, they'll have a peace and have a power.
atampatia hata kadogo pale. Lakini Wakristo tumalize wiki moja, hauna na habari ya mwenzako
But Christians, when you finish 1 week, you're not even able to find out how is your brother doing, to even know how they're doing, to at least try to show them your light so that they can be able to minister to others.
kumjulia hali, umuoneshe nuru yako ila mtangaze Kristo kwa matendo ya kinywa. Amen.
Amen.
Tukakuwe nuru wapendwa, itakuwa ni injili kubwa katika maisha yetu.
Let us be the light. It will be a great gospel.
Amen.
Amen.
Tukakuwe nuru, hatutasema mengi kwa watu.
If we become the light, we're not going to be saying a lot to people.
Watu wakaona matendo yetu watamfuata Kristo.
When people see our deeds, they will follow Christ.
Amen.
Amen.
Hata kwa masemo yako, hata wamwone Kristo katika masemo yako.
Even the way we speak, let them see Christ within us, the way you speak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha fungua Biblia yako katika waraka wa kwanza wa Petro,
Let's open our Bibles in 1 Peter.
waraka wa kwanza wa Petro 2,
1 Peter chapter 2,
msomaji atasoma verse yake ya 11 hadi 12.
verse 12, verse 11 to 12, please.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12 inasema:
Ndio.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amen.
Amen.
Nous lisons au nom du Seigneur.
Amen.
Bien-aimés, je vous exhorte, comme étrangers et voyageurs sur la terre, à vous abstenir de convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Ayez au milieu des païens une bonne conduite, afin que là même où ils vous calomnient, comme si vous étiez des malfaiteurs, ils remarquent vos bonnes œuvres et glorifient Dieu au jour où il le visitera. Amen.
Amen.
Amen. The first epistle of Peter, chapter 2, from verse 11 to 12. The Bible reads, Dear friends, I warn you as a temporary resident and foreigners to keep away from worldly desires that wage war against your very souls. Be careful to live properly among your unbelieving neighbors. Then even if they accuse you of doing wrong, they will see your honorable behavior and they will give honor to God when he judges the world. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni Petro
This is Peter.
akasema ya kwamba hiyo ni shauri alikuwa analeta kwa wale ambao wanamtangaza Kristo.
And he said this advice was advising the people to those who proclaim the good news.
Akawapatia neno ya kwamba fanyeni angalisho kwa yale mambo ya dunia inawaletea vita katika maisha ya kiroho.
And he told them, he said, be careful to the things, to the worldly desires that wage war against your very souls.
Amen.
Amen.
Kuna mambo ya dunia inatuletea tusiwe mwanga kwa dunia au nuru kwa dunia.
There's the things of this world that makes us not to be lights upon this earth.
Lakini akasema wakati watu mtakao pamoja na wapagani,
But he said, when you are sitting among the pagans, your behaviors,
matendo yenu iwe msaada kwao.
let be a help to them.
Watakapoyaona matendo yenu mazuri, watamtukuze Mungu mbingu.
When they see your honorable behavior, they will be able to worship God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Hakuna vingine tutaomba hapo wapendwa.
There's not anything else that we're going to ask for.
Jua ya kwamba wewe na mimi inabidi tuwe na etiketi ya kuwe nuru.
Just know that you and I, we must be the light upon this world.
Paulo akasema ya kwamba sisi ni barua ya Kristo.
And Peter said, it's the word, the message of Christ.
Wakatuona wanamsoma Kristo.
It's the when they see us, they read Christ.
Lakini kanisa la Bwana imeenda wapi?
But today's church, Where is it going?
Kanisa la Mungu limeenda wapi?
Where is the church of the Most High going?
Amen.
Amen.
Ukiangalia wenzako wenyewe mnatumika nao,
When you look at your co-workers, how do they see you?
wanakuonaje? Wale wenyewe mnatumika nao wanakuona,
Those that you work with, how do they see you?
wale majirani mnaishi nao wanakuonaje?
Your neighbors that you live with, how do they see you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekushauria mpendo siku ya leo, wewe na mimi tuangalia tabia zetu, tunasemaje mbele ya wengine.
I'd like to advise you, brethren, that you and I, let us watch carefully on how do we speak before others.
Wewe ni nuru kwa dunia, wewe ni mlima takatifu.
So you are the light upon this world. It said you are the holy mountain.
Watu watakapokuona wamuone Kristo.
That when people see you, let them see Christ within you.
Amen.
Amen.
Wakristo wa leo, mjue ya kwamba tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
Today's Christians, you need to know that we are on the journey going to heaven.
Tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
We are on the journey heading to heaven.
Angalia wale watu wanatuzunguka wanashindwa kumfuata Kristo kwa sababu ya matendo yetu.
I look, those people that surround us, they are not able to follow Christ. It's because of our deeds.
Amen.
Amen.
Kwa masemo yako umevunja watu wengi sana moyo.
The way you speak, you have discouraged a lot of people.
Wakati unasema watu wote wanaangalia chini.
When you start speaking, all people look down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kanisa la Mungu inabidi tuwe nuru,
The church of Christ, we must be the light.
tuangazie mataifa.
Let us shine upon the nation.
Nimekwambia Yesu amesema na mitume, akatangulia kuwaambia nyinyi ni chumvi wa dunia, maana yako watu watawatafuta.
I've told you. And Christ spoke with disciples. And he started telling them, he said, you are the salt upon this earth. Which means all the people will look for you.
Amen.
Amen.
Hiyo ni mambo madogo sana.
So this is just a small thing.
Mungu anakuona kwenye upo, anataka uwe nuru tu, vingine Bwana atatenda.
And Christ sees where you are. And he wants you to be the light. And the rest, live it with him.
Utasikia watu watakusema
And you'll hear people start saying about you so that they can be able to see Christ.
ili wapate kumuona Bwana. Yesu akawatuma wanafunzi akawaambia, mwendeni katika mataifa
And Jesus sent his disciples. And he told them, go throughout the whole world
muwafundishe yote ambayo nimewaambia,
and teach people all the things that I've taught you.
watakaokoka muwabatize.
And when they are served, baptize them.
Nataka nikwambie mpendwa, kama kazi ya injili inatushinda ni kwa sababu tumekosa kuwa nuru, tumekuwa giza.
And I want to tell you, brethren, if the gospel, if we are not able to preach the gospel, it's because we are not the light any longer. Now we have become darkness.
Amen.
Amen.
Wewe na mimi tunahitaji tuwalete watu kwa Yesu.
You and I must bring people to Christ.
Kanisa la Mungu, Mungu anatujua.
The church of God. God knows us.
Kwa matendo yako watu watamjua Bwana.
The way you conduct yourself, people will know Christ.
Badilika.
Change.
Inawezekana kwa masemo yako watu wengi wanavunjika moyo.
It could be that the way you speak, a lot of people get discouraged.
Unajua kwenye uko inabidi watu wapate kujua wewe ni nani.
You know the place that you are. People must know who you are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza hata unajificha, lakini wagundue ya kwamba wewe ni Mkristo.
It could be possible that you hide yourself. But if they realize that you are a Christian,
Unakutana Wakristo leo wanakuwa na sura mbili.
now Christians, they are two-faced.
Akakuwa mkanisa anaonekana Mkristo, mkutano hapo nje matatizo makubwa sana.
When they're in church, they look like Christians. When they're outside, it's in trouble.
Tutamtangaza Yesu namna gani?
How are we going to proclaim Jesus?
Amen.
Amen.
Kama Mungu ametuleta katika nchi kama hii, ni kusema tumtangaza Kristo.
If Jesus brought us in this country, it's so that we can proclaim the good news.
Haistahili tu wasomee neno, lakini kwa matendo yako watambue ya kwamba kuna Mungu mzima.
It's not that you reading the word, but the way you conduct yourself. They'll be able to recognize that there is the living Christ.
Kuna wengine wanasikiaka haya hata ya kusema wako wa Kristo.
And some people, they are very ashamed to speak about Christ.
Amen.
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 Wiki jana kukazi wanajua ya kwamba niliwaambia mimi situmika siku ya Mungu na siku ya posho mchana.
A couple of weeks ago, I told them that I cannot go to work on Sunday and Saturday morning.
Siku ya tano wakanitumia kazi.
And they sent me the work on Friday.
Wakaniambia kama naweza kutumika siku ya posho na siku ya Mungu.
They asked me if I can work on Saturday and Sunday.
Nikawauliza mchana au usiku?
I asked them at night time or in the morning.
Wakaniambia mchana.
They say in afternoon.
Nikawaambia sorry.
I told them, Sorry.
Wakati nilisema tu sorry,
When I just said sorry,
nikasikia huyo bwana akasema, bwana nakumbuka, na samani, samani, samani.
and this guy called me, say, oh, I remember. Sorry, sorry, sorry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuomba mpendwa, ndani yale mavazi ambayo utamtangaza Kristo,
I would like to tell you, brethren, he said the way you speak about God, whether they will love you,
wakuchukie, lakini usimame ya kwamba wewe ni nuru kwa dunia.
but you must stand as the light upon this world.
Amen.
Amen.
Kama sifanyi kitu wanafanya, saa zingine watanichukia.
If I don't
Wewe ni nuru kwa mataifa.
do how they want, these people, they were not going to like me. But you are the light upon this earth.
Amen.
Amen.
Unajua Simon Petro alimwambia Yesu nini?
What did Peter tell Jesus Christ?
Alimwambia Bwana, nitakufuata mahali popote uendapo.
He said, Christ, I will follow you wherever that you go.
Nitaenda pamoja na wewe.
He said, I will go with you.
Lakini siku ile walimshika Yesu,
But when they caught Jesus,
jamaa aliwahi kuwa mbali naye.
and Peter pushed himself on the side.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Papa Samuel tuko pamoja.
Praise God. Are we together, brethren?
Papa Samuel tuko pamoja.
Are we together, brethren?
Tingisa, tingisa, tingisa pale.
Try to shake your neighbor.
Washemasi sio kazi ya kukaa.
Sheamus, your job is not to sit down and relax.
Washemasi sio kazi ya kukaa. Amen.
Amen.
Nawaambia washemasi msikuwa mnakaa.
When I tell the Sheamus, you should not be sitting down.
Walimwambia kwamba kama huyu amwambia Yesu ya kwamba nitakufuata fasi yote.
Peter said, I will follow you wherever that you go.
Lakini wakati aliona Yesu anafungwa, alianza kutembelea mbali.
But when Jesus was captured and he started walking aside,
Lakini Wayahudi walimtambua
but the Jews were able to recognize him.
kwa masemo yake, wakajua huyu ni mmoja wa wanafunzi Yesu.
The way he speaks, they knew that this is a follower of Jesus Christ.
Acha na wewe katika maisha yako watambue ya kwamba
And let people within your life, let people to be able to recognize that you are the follower of Christ.
wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa masemo wanaweza wanakutambua.
You know the way you speak, people can be able to recognize who you are.
Nasema bongo?
Am I lying?
Kwa masemo tu watakutambua.
The way you speak, just the way you speak, people will be able to recognize you.
Amen.
Amen.
Nimekusii mpendwa, sisi ni wasafiri kwa dunia.
I would like to advise you, brethren, we are just the passengers on this world.
Hiyo dunia tutaiacha.
We'll leave this world behind.
Wewe na mimi tunaitwa kumhubiri Kristo katika mataifa kwa ajili ya matendo yetu,
And you and I, we have been called to preach about Christ throughout all nations.
Amen.
sisi tukakwe nuru.
Through our acts, let us become a light.
Amen.
Amen.
Naenda kumaliza.
I'm going to finish.
Mataifa watamtukuze Mungu je?
How will the nation worship the Most High?
Amen.
Amen.
Wakristo wa siku za mwisho,
How will the last Christians
unapata mgeni anakuja nyumbani,
you receive the visitors
hautaki kumuonesha huwa ni Kristo.
and you don't want to show them that you are a Christian.
Unaanza kumuonesha mambo ya makazi, unaanza kumuonesha mambo yenyewe inakusumbua.
And you start showing them about your workplaces. You start showing people your troubles.
Hata kakuja aone ya kwamba wewe ni Mkristo.
But let them, when they come, let them be able to recognize that you are a Christian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Wakristo kafika kwao hawana na haja hata ya kuombe Mungu.
There's some Christians, when you get to their houses, they don't even have the appetite to pray.
Sijua kama ni Muislamu kama ni nani, eba anakuja mkononi.
I don't know if they are Christians.
Omba ajue ya kwamba wewe ni Mkristo.
Pray so that they will know that you are a Christian.
Amen.
Amen.
Usiogope.
You should not be afraid.
Wewe umevaa etiketi ya nuru.
You are a light of this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuomba mpendwa, angalia unafanya nini, unasema nini.
I'd like to tell you, brethren, be watchful on how you speak and the way you conduct yourself.
Watu wakaona matendo yako, wakasikia masemo yako, wamtukuze Bwana ya kwamba yeye ameokoka.
When people see your acts, when they hear the way you speak, let them praise the Most High that you have been saved.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Nataka nikuulize swali moja.
I would like to ask you a question.
Kwa kweli wewe na mimi tuko nuru kwa mataifa.
Surely you and I, are we the lights upon this earth?
Kuna watu hapo hawasikilizanaka na watoto.
There's some people here, they don't go along with their children.
Anakuambia watoto ni wabaya sana.
They'll tell you the kids are very stupid and silly.
Hao watoto ni wabaya sana. Ni watoto wabaya kwa sababu wewe umejisimama kuwe giza hauko nuru.
They are troublesome because you have become darkness.
Lakini badilisha mwenendo wako, utaona kama mambo
But if you change the way you conduct yourself, Will change as well.
Hiyo ni hakika, ni kweli wapendwa.
This is a testimony.
Kuna watu wanashindwaka kumtangaza Yesu kwa ajili ya matendo yao.
There's people who are not able to proclaim the good news because of their acts.
Swali ni moja, wewe na mimi mpendwa, matendo yetu ikoje mbele za Mungu?
The question is that you and I, how is our acts?
Matendo yako na yangu ikoje mbele za Mungu?
How is your deeds before the Most High?
Wakati unakutanana na watu njiani unasemaje?
When you meet with the strangers, how do you speak?
Wakati uko katika familia unasemaje?
When you are within your family, how do you speak?
Wakati uko katika kazi unasemaje?
When you are at your workplace, how do you conduct yourself?
Tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Mungu wa mbingu anakujua na kuona.
God knows you.
Angalia mwenendo wako mpendwa.
Look how you walk.
Mara mingi tunashinda kumtangaza Yesu kwa sababu ya maisha yetu.
Most of the time we're not able to proclaim the good news because of how we live.
Ukaangalia Wakristo wa leo akaanza kutoa matusi hapo, watu wanaangalia chini.
If you hear the Christians when they start cursing, you'll be shocked.
Watu watamjua Mungu namna gani?
How will people be able to know Christ?
Watu waliwasogelea mitume kwa sababu waliona ndani ya mitume kulikuwa chumvi,
And the people approaches the disciples because they saw something within them.
kwa sababu waliona ndani ya mitume kulikuwa nuru.
Because they saw within the disciples there were lights.
Badilika mpendwa, ili tumtangaze Yesu katika mataifa.
Change, brethren, so that we can proclaim the good news.
Wewe na mimi tunahitaji kumtumikia Bwana.
You and I, we must be able to work for God.
Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kusema bongo, badilika.
If you are a liar, change.
Kama wewe ni mtu ulikuwa na masemo mabaya, badilika.
If you're a gossiper, try to change.
Angalia maisha yako ya kwamba wewe ni nuru.
Look the way you live. That you are the light.
Inabidi watu wakuone mahali ambapo hapajua ya kwamba fulani yuko hapo.
People must be able to recognize you. They must be able to see, to feel your presence.
Amen.
Amen.
Unakutanaga hata katika familia ukaonekana shida, wanakuambia eh bwana, tunahitaji mtu fulani atusaidie.
You find out that even within the family, when something happens, they say, we need this person to help us.
Wanakwambia eh bwana, fulani mumwite aje atusaidie, kwa sababu anajua huyo ni nuru.
They say, call this person to help us. Because they know that that person is a light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usijali na miaka yako, lakini simama kuwe nuru kwa mataifa.
You should not care with your age. But you must stand to become a light upon the nations.
Utaona watu watakutafuta, kukakuwa shida wanakuhitaji, kwa sababu anajua huyo ni nuru itaangazia watu.
You see people looking for you. When there's a problem, they will look for you. Because they will know that you are the light and you'll be able to shine upon them.
Tunaenda kusimama sisi zote katika maombi.
We are all going to stand.
Simama kwa miguu yako mbele.
Please stand to both of your feet.
Nimekwambia kumhubiri Yesu sio tu kwenda na Biblia.
I told you to preach about Christ. It's not just you walking with the Bible.
Tunaweza kumhubiri Kristo kwa matendo yetu.
You can preach about Christ even the way you conduct yourself.
Yesu anajua ya kwamba wakati amekuokoa wewe ni chumvi kwa dunia.
Christ knew that when he saves you, you already become the salt upon this earth.
Angalia maisha yako.
Look at your life.
Watu ambao wanakuzunguka wanasema nini?
Look at the people that surround you. How do they speak about you?
Amen.
Amen.
Wewe ni Mkristo, unabakia tu ni mtu wa mambo ya dunia, historia tu ya dunia.
They say you are a Christian, but you're kind of like a two-faced.
Hakuna siku hata moja unaweza kuhubiri watu
There's not even a day that you can go and preach to people.
wakakutana na wako ni mambo ya dunia, ni politiki tu ndio inakujaa.
When they see within you, it's just the things of this world. You're just filled with politics.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata tuhubiri mataifa, sema neno la Yesu ili watu wamjue Bwana.
Just preach the good news. Speak about Christ so that people can be able to know him.
Tunaenda kumwombe Mungu.
We are going to pray.
Kila mtu hapa anajijua.
You know yourself
Hiyo ni shauri yangu, nimekushauria mpendwa.
that this is just my advice.
Ukabadilika, utaona jinsi Mungu atakutumia.
When you change, you see how God is going to use you.
Usiwazie kama Mungu akuone.
Don't think that God does not see you.
Unaweza kuwa mtoto mdogo, lakini Mungu anakuinua kwa sababu wewe ni nuru.
You could be a small child, but God can exalt you because you are the light.
Mungu hajali na miaka.
God does not care about God does not care about your age.
Mungu hajali na miaka. Wewe uwe tu nuru, utaona Mungu atakuinua.
Just become a light and you see how God is going to exalt you.
Tunaenda kuombe Mungu.
We are going to pray.
Tutamwambia Bwana atufanye nuru katika nchi yetu.
We're going to tell God, God, to make us light upon this country.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutamwomba Mungu ya kwamba Bwana
We're going to pray To be light, to be the light upon our families, to be the light within this country,
katika familia zetu, katika nchi kama hiyo Bwana, ili watu wakujue ya kwamba wewe ni Bwana wa mabwana.
so that people can know so that people can know you are the Lord.
Asante Mungu wa milele kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana.
Thank you, Father. Thank you. All the glory, all the honor.
Amen.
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 Tunaenda kuombea mahitaji.
We are going to pray for the needs.
Wale ambao wana mahitaji wasimame, wale ambao wana mahitaji wakae.
To those who have needs to stand, and those who do not have needs to sit down.
Ukakuwa na yako hitaji, simama kwa imani mahali ambapo uko, ili twende tuombe Mungu.
But if you have any needs, stand in faith so that we can go and pray and believe that God of heaven is able.
Amini ya kwamba Mungu wa mbingu ana uwezo, ya kwamba Mungu yuko tayari kusikia maombi yako.
That God is able to hear your prayers.
Uwe na imani tu.
Just believe.
Tunaenda kuombe Mungu.
We're going to pray.
Mungu wa heshima, wewe ni Alfa na Omega, hakuna mwingine Mungu kama si wewe. Wewe ni Mungu wa manabii, wewe ni Mungu wa mitume, wewe ni Mungu na uwezo wa ajabu. Baba, taifa lako limesimama mbele zako, mbele za uso wako takatifu, mbele zako wewe Mungu wa milele. Bwana, wamekuja na mahitaji mengi, acha jina lako litukuzwe Yesu. Tangu sasa Mungu, wakumbuke, acha mbingu zifunguliwe kwa ajili yao. Unajua kilio cha mioyo yao Bwana. Ulisema ya kwamba waje kwako waona mizigo mizito. Yesu, wakumbuke watu wako, wakumbuke Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Yote ilipofungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Yote ilipofungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Nyota yao ilipofungwa ifunguliwe kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kutana na watu wako magharibi ya leo, kutana na watu wako magharibi ya leo. Unajua nia ya walio wako Yesu. Simama na utenda kazi, simama na uwaguse, simama uonekane Bwana, kwa sababu wewe ni uwezo na mamlaka Baba. Utukufu na heshima ni zako kwa yale tunaenda kuitenda kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Tunaweza kuketi.
Please, we can be seated.
Tunaenda kuombea wale wametoa sehemu ya kumi wapita hapa mbele tuombe nao.
We're going to pray to those who give their 10th percent.
Wale ambao wametoa sehemu ya kumi wapita hapa mbele tuombe.
To those who give their tithes, please, this is your time to come forward so we can pray over you.
Tunaenda kuombe Mungu.
Let's pray.
Mungu wa heshima zote, umeitwa Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho Bwana. Nainua mjakazi wako mikononi mwako Bwana. Neno lako linasema ukweli, ni neno lako ni haki Baba. Wewe unatembea nyuma ya neno lako Mungu. Hata Mungu akuone umebaki mwaminifu, Mungu wa milele.
Kasema ya kwamba wakujaribu Bwana, wewe ni Mungu wa maajabu, nimekuheshimu Mungu, acha kupitia imani yake Bwana, fungua ilipofunga na wanadamu kwa ajili ya maisha yake Bwana, ilipofungwa ifunguliwe kwa jina lako Yesu. Asante Mungu wa mbingu zote, umetupa yale uwezo ya kukanyaga nyoka na nge. Baba, yote ilipofungwa ifunguliwe sasa kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbingu zote, asante kwa wema wako pamoja na Mungu Bwana, ni katika uwezo na utukufu wa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa utukufu na heshima ni wewe Mungu astahili. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Yesu, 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 Yesu. Tenda muujiza kwa ajili ya maisha ya mtoto. Tenda muujiza kwa ajili ya maisha ya mtoto. Tenda muujiza Jehova Nisi. Tenda muujiza kwa ajili ya maisha ya mtoto. Baba, nimehitaji muujiza wako. Muujiza wa kutendeka Bwana. Muujiza wa kutendeka Jehova. Muujiza wa kutendeka Mungu mzima. Muujiza wa kutendeka Mesia wa haki. Muujiza wa kutendeka Mungu wa milele. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako Bwana. Asante Jehova Nisi. Utukufu, heshima ni zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa yote ambayo ametutendea.
We say thank you to God for what He has done to us.
Kweli tunashukuru.
Indeed, we say thank you to God.
Mungu wetu ni Mungu anaye mpango na kanisa la Golgotha, kwa sababu ukiangalia ujumbe ambaye iko natutumia ni ujumbe ambaye inaonekana kwamba Bwana ana kitu ambacho anaandaa kwa ajili yetu, kwa sababu ukiona katika maombi wale ambao tulikuwa nao kwa ibada, neno kwa maombi, neno Bwana alisema, anasema nyinyi hamjui kwamba miili yenu ni hekalo la Roho Mtakatifu.
Our God is God. He has a plan with the church. Because if you see the message God is sending to us, it's a message that shows that the Lord has a plan with us. Because if you see through prayer, so those we had prayer together, so the word God said, He said, you don't know that your body is the place of God.
Amen, amen. Mwalimu wetu wa jana akatuambia ondoweni vibaya juu Kristo apate mahali pa kukaa.
The teacher said we should remove all the evil things so that the Holy Spirit should have a place to stay.
Aseme ndege hangani ina chicha, nyama mwituni ina nafasi pa kupumzikia,
So he said the animals in the bush, they have a place to stay.
na watu wana manyumba za kulala, ila mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
And people have houses to sleep, but the Son of God has no place to sleep.
Amen, amen. Leo tena Mungu anatutumia ujumbe, hamjui kama nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
So God sent a message that don't you know that you are the light of the world?
Amen, amen. Kumbe Bwana anatupenda.
So God loves us.
Bwana anatupenda.
God loves us.
Ana lengo na shabaha na maisha yetu.
God has objective with our lives.
Anahitaji tufungue tu mioyo yetu, tujifungue, tumukaribishe, vibaya vyote tusukumie mbali, na yeye apate kufanya kazi.
So God wants us to open our hearts. We should open our heart and welcome our Lord. Every evil thing, we should send them away so that they should do His work over.
Amena. Tunashukuru Mungu wetu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu yuko nasema nasi.
We say thank you to God because God is speaking to us.
Hakuna unabii mwingine wenyewe unapita ima ujumbe.
There is no any other prophet for this message.
Amen, amen. Jamani, sio unabii huyu, ni unabii.
This is a prophet.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ni mwema, siku zote ni mwema.
God is grace every time.
Tunamshukuru Mungu.
So we say thank you to God.
Tunafika mwisho wa ibada yetu, na muda huyu tunakwenda kusoma tangazo letu la mwisho.
This is the end of the service. This time, we are going to read the last announcement.
Siku ya leo tuliingia, wababa walikuwa 7, wamama walikuwa 7, vijana walikuwa 16, watoto walikuwa 7.
Today, we are 7 fathers, 7 mothers, 16 youth, and 7 children.
Sote kwa jumla tunaingia 37.
And in total, we are 37.
Na sadaka yetu ya leo ni dola 200 na dola 7,
And today's offering, $207, $207, $207
207 na masense 70.
and 70 cents.
Amen, amen.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu.
We are saying thank you to God.
Tuacha tusimame na kumaliza ibada yetu.
We are going to stand up and finish our service.
Tusimame, tusimame jamani, ama tulale hapa.
We are going to stand up and finish the service.
Amen, amen.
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 Kama mnasema tulale hapa, tutakwenda tu ku McDonald's na KFC.
So if you say we should sleep here, so we just go to McDonald's and KFC.
Kadri iko mwepesi tutalala tu. Amena.
Amen.
Basi batupatie kanyimbo, tunakwenda kanyimbo ka kutafakari wema wa Mungu, na pia tunakwenda kumshukuru.
So give us that song. The song to meditate goodness of God. We are going to thank God.
Tunapomaliza, kisha Pastor Ildefonso atakwenda kutubania mkutano wetu kwa maombi.
Once we finish, and our pastor is going to pray.
Karibu. Karibu, karibu kwa kushukuru. Baba Mungu, tunakushukuru. Tunasema asante mfalme wa falme, katika jina lako wewe Yesu Kristo. Tunasema asante kwa yote ambayo umetutendea jioni ya leo. Baba, tunakushukuru. Umesema nasi kwa neno, umetuambia tuwe nuru ya ulimwengu. Bwana, tunakushukuru. Tunasema asante Baba, kwa maana ulikuwa Mungu mwema kwetu. Asante kwa neno, asante kwa sifa na maabudu, asante kwa nyimbo za kwaya, asante kwa matoleo, asante kwa wageni ambao umetutembelea leo. Asante, asante Baba katika yote. Tunakushukuru Mungu, tukikuinulia tena wiki ya kesho, uwe pamoja nasi, utusaidie katika wiki yote, kwenda na kurudi, wanafunzi kwenda shuleni na kurudi, utulinde na maajali na mabaya yote. Uwe Mungu msaada na Mungu kimbilio. Tutakapoonana tena siku ya Mungu ijayo, tutalisifu na kuliinua jina lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mkuu sana. Umekuwa pamoja nasi, tumehisi uwepo wako mahali hapa, tumehisi upendo wako Mfalme, na tumekuona kwa neno lako.
Kweli Baba.
Tunaomba Mungu neno hili liweze kutubadilisha, liweze kutuongoza, libadilishe mtazamo wetu, libadilishe mwenendo wetu, libadilishe nia na matendo yetu Bwana, tupate kuwa hakika nuru na barua ya kusomwa na wa mataifa.
Kweli Baba.
Asante Baba kwa sababu ya yote. Na hivi tunaelekea nyumbani, tunaomba upate kuwa pamoja nasi tunapoondoka. Baba, uandamane nasi kuanzia sasa njiani, barabarani, popote pale tutakapopita na hadi tutakapofika nyumbani, uwe pamoja nasi. Na usiku wa leo Bwana uwe pamoja nasi.
Kweli Baba.
Asante Baba kwa sababu tutatawanyika na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amena.
Amen. Twende na